Tunaingia moja kwa moja kwenye mjadala wenyewe kwa mashabiki wenyewe. Tuanze na wenyeji wa mchezo ama tuende kwa wageni wa mchezo? Mimi nadhani wanasema mgeni karibu, mwenyeji apone, si ndio? Waswahili husema hivyo jamani, au nimekosea? Kwa hiyo tunaanza na wageni hapa kuwakaribisha, tukufahamu kwa majina yako, alafu mimi nina vitu vingi nataka tupate kutoka kwenu. Kwanza mmependeza na jezi zenu.
Shukrani bwana Dimoso. Mimi nadhani sio mgeni sana ila kwa majina mimi naitwa Abbas Kenyatta, ni mratibu wa mashabiki wa Azam FC Lake Zone au kanda ya Ziwa.
Lake Zone, kanda ya Ziwa.
Of course.
Shukrani sana. Mwamba mwingine huyu hapa, karibu bwana, kwa majina yako.
Asante, mimi naitwa Yane Kasule Nyamwelo, ni mshabiki wa Azam Football Club kindakindaki.
Kabla ni ya kwenda Azam, kabla ya kuipenda Azam, Azam ilikuwa haipo. Ulikuwa unashabikia timu gani?
Kabla kushabikia Azam sikuwa na timu Tanzania, nilikuwa nashabikia Hawaii, timu za Europa, wapi huko Waingereza huko. Sikuwa na timu Tanzania hapa. Nilikuwa naona mpira wa Tanzania kama ni mpira sembo tu. Kwamba ni kubutua butua pu pu pu, sikuwa na timu kabisa.
Bwana mtazamaji wangu umemsikia anakwambia yeye kabla ya Azam kuanzishwa, sababu tunajua Azam ni timu ya miaka ya 90 kuja juu huku. Sasa kabla ya hapo alikuwa anashabikia timu gani? Anakwambia yeye hakuwa na timu yoyote, lakini yeye ni mwana Azam kindakindaki. Mnaenda kukabiliana na timu ambayo hivi sasa inafukuzia kukaa juu ya kiti cha uongozi. Mkipigwa nyinyi, ameketi juu ya kiti cha uongozi. Tuambie kwanza pressure ikoje kuelekea Mzizima Derby, dabi ya Mzizima, pressure ikoje? Mmejipanga vipi kama wana Azam kanda ya Ziwa huku? Mpira upo au maneno?
Sisi bwana Dimoso binafsi kama unavyojua sisi siku zote ni watu wa mpira, huwa maneno sio jadi yetu. Lakini kikubwa kuelekea mchezo huu kama ulivyosema, tunavyoenda kucheza na hao watu wa Mapenati FC, sisi ni kuhakikisha tunapambana kwa ajili Mapenati FC kwa ajili ya kupata ushindi.
Watu mtazamaji wangu sikiza, mapenati.
Mapenati FC.
Okay, haya tuendelee.
Tunavyoenda kucheza na hao watu wa Mapenati FC, sisi kama watu wa Azam, kikubwa tulicholenga pale ni kupata matokeo, matokeo ambayo sisi yatatuwezesha kupambania ubingwa, kwa sababu nimesikia kuna fakti moja ameongea mchambuzi wako kwamba Azam always huwa ameumbwa kuwa nafasi ya tatu. Hapana, kinachosababisha huwa ni mbinu tu za uwenyeji wenyeji, lakini kiuhalisia Azam, yani mshindani halali wa nchi hii kimpira ni Azam FC.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukitoa watu wengine ambao matokeo yao wanapata kiujanja ujanja, lakini ukija kwa Azam ambaye yeye football yake huwa anasubiria kwamba yeye dakika 90 ndio zinaamua mpira nje ya mambo ya maujanja ujanja. Kiuhalisia ukitafuta mtu ambaye anakuwa na ushindani wa moja kwa moja kwenye ligi ya Tanzania ni Azam FC. Kwa hiyo mimi nadhani hii mechi itaenda kuwa nzuri. Kikubwa ambacho tunataka sisi ni hawa watu wachezeshe mpira fair. Wakishachezesha fair, mimi naamini mechi itakuwa nzuri na hawa ndugu zetu wataenjoy football, na sisi tuna uhakika tunawafunga goli mbili za bila makando kando. Kama watakuja vizuri, wameridhika kabisa, tunawapiga goli mbili. Ila wakija na pressure zao kama walivyosema wanataka pressure sio za ubingwa na nini, tunaweza tukawapiga zaidi ya hapo. Kwa hiyo ni wao waamue wasuke au wanyoe, lakini sisi tunachokitaka kama Azam FC ni kusonga mbele. Malengo yetu yako pale pale na mipango yetu iko pale pale.
Mimi nitarudi tena kwa mwana Azam hapa. Ngoja kwanza nipige nukta hapa niweze kuzungumza na upande wa pili. Upande wa pili wote, kushoto na kulia, wote ni familia moja, si ndio? Mtazamaji wa Star TV, tuliahidi kwamba tunatoka ndani ya studio kuja kuzungumza na mashabiki, kuwapa heshima mashabiki mtaani, mambo yamekaa vipi, na ndio tumeanza hivi kwenye Mzizima Derby, ama tuseme dabi ya Mzizima, na leo hii tupo katika kiwanja hiki. Mara nyingi sana huwa ukifika hapa kwenye michezo hii mikubwa ikiwa inacheza, upate nafasi ya kuketi hapa A to C. Watu wengi wanafuatilia sana game kwa ukaribu kabisa, na ndio maana leo tunaanza ngoja tutoke tukaangalie kiwanja kikoje, mambo yakoje hapa, mashabiki wakoje. Naam, upande wangu mwingine, karibu bwana, tukufahamu kwa majina, japo kwa mimi nakufahamu.
Ya, kwa majina anaitwa Philbert Kabago, ni katibu wa Simba mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Ya, sisi tumejipanga vizuri na kikubwa ambacho tunafahamu kwamba sio mara ya kwanza tunacheza na Azam. Kama nilivyomsikia mratibu wa Azam kanda hii anajaribu kuzungumza kwamba tuna pressure ya ubingwa. Hatuwezi kuwa na pressure ya ubingwa sababu tulishakuwa mabingwa. Na nafikiri ukiangalia wao ndo watakuwa na maswali ya kujiuliza kwa sababu msimu raundi ya kwanza walitupeleka Zanzibar wakiamini kwamba kule wataenda kupata matokeo, lakini mwisho wa siku tuliwafunga pale pale. Safari hii sisi ndio wenyeji wa mchezo, timu imejipata, tutawafunga. Sisi hatuna pressure na Azam. Azam ni timu ya kawaida kabisa inapokutana na Simba, na ndio maana ukiangalia kwamba Simba tunaangalia zaidi Ubingwa na kimataifa. Azam hata leo hii ukimpa ubingwa raundi ya kwanza wa Ethiopia wanampiga anarudi. Kwa hiyo nafikiri yeye upande wake ndugu yangu Kabaisa anajua kabisa kwamba kuna haja watu wanahitaji ice cream pamoja na vingamuzi, labda pengine wanaweza wakajikita zaidi huko, lakini kwenye football, football na wenyewe ndo kama sisi tunaitafuta ubingwa. So Penalty FC nimesikia kitu amezungumza hapo, unajua iko hivi
Umekubali kwamba umebadilishwa jina eti?
Hatuwezi kukubali. Kuna kitu nitaka anacheka, lakini nataka nimwambie kitu kimoja.
Anacheka kwa nani?
Unajua hapa tuna gereza inaitwa Butimba, si ndio? Ukikamatwa umeiba, ukahukumiwa ukaenda Butimba. Ukitoka Butimba ukaiba tena, ukihukumiwa kwenda Butimba ni kosa au ni sahihi kuhukumiwa?
Yote ni makosa tu.
Yaani makosa. Kwa hiyo umesababisha penati ya kwanza, umerudi umefanya tena kosa lile lile, ukafanya kosa jingine, haitoi tafsiri kwamba liistolee penati. Penati ni penati. Kwa hiyo mimi ninachomwambia kwamba ni football na zinatokea penati kwa sababu wanashindwa kuwazuia wachezaji wa Simba. Wachezaji wa Simba ili wazuie, kuna mawili, utasababisha penati au utakula kadi nyekundu. Kwa hiyo atachagua moja. Yeah.
Kwa hiyo jina hilo
Sisi hilo jina sio la kwetu. Yeye anao la kwake la lamba lamba. Na kama ulivyoona sisi tunalamba. Sisi tunalamba ice cream, sisi tunalamba.
Kabago, mimi bado nasalia kwako kwa sekunde chache kabla ya kurejea tena upande mwingine hapa. Mchezo unaokuja ndio mchezo ambao unaweza katoa taswira nzima yenu nyinyi kama mtakaa kileleni ama inakuwaje. Mpaka sasa mtani yuko juu anakupeni pressure kwa utofauti wa alama 2 mpaka sasa. Ameketi pale. Nyinyi mnapigana na alama 50 hivi sasa. Mnapigana kuhakikisha kwamba mnaweza kukaa juu ya kiti cha uongozi. Huenda ikawa mkaingia uwanjani kwa pressure kubwa kama anazungumza Habasi hapa kwamba huenda ikawa nyinyi mkaingia uwanjani mkiwa na tension kubwa ya kufikiria hilo.
Mimi ninachosema kwamba si mara kwanza kwenye ligi na si kitu kigeni Simba kupambania nafasi ya juu. Nachosema kwamba katika ligi na timu 16 na katika hizo timu 16 unapokwenda kucheza kila timu mchezo unapocheza na huyu unaucheza kila mchezo unajipanga kwa namna aina mpinzani unakutana naye. Tunajua namna Azam alivyo, hatutomdharau, lakini sisi tunaamini kabisa kwamba tuna kikosi bora kuliko Azam. Kwa hiyo unachosema kwamba sisi katika huo mchezo tuna uhakika tunakwenda kuibuka na alama tatu muhimu. Hatutomdharau Azam, lakini tunakwenda kumfunga Azam.
Sawa, mimi nitarejea kwake mtazamaji. Leo kama nilivyokujuza katika dimba la kati tumeamua kutoka nje ya studio zetu na kuja mtaani kuangalia joto la kuelekea Mzizima Derby, dabi ya Mzizima ikoje hivi sasa, na kama unavyosikia tambo hizi zikiendelea, huku kuna Simba ndio wenyeji wa mchezo, lakini huku kuna kikosi cha wana Azam FC ambao ni wageni, lakini Azam mara nyingi akikutana na Simba shughuli inakuwa kubwa kwelikweli, na mara ya mwisho utakuja kunikumbusha hapa matokeo yenu yalikuwaje mchezo wa mwisho na Azam na katika mzunguko wa kwanza ulivyokuwa, lakini tunakuja huko. Bwana, tuzungumze na shabiki mwingine wa Azam hapa. Bwana Simba anasema anaingia uwanjani anafanya daraja kwenu, mnauza ice cream watazilamba kweli kweli kwenu hiyo siku Jumatatu tu mchezo unaenda kupigwa. Wewe kama mwana Azam FC, ongea na mashabiki wa Simba, ongea na mtazamaji wangu pale, mnawaahidi nini? Mnazungumza nini kuelekea katika mchezo huu? Mchezo mgumu kweli kweli, huenda ikawa kuliko mchezo wote mmekutana nayo katika mikiki ya ligi kuu soka Tanzania bara. Karibu, zamu yako, mimi nakusogezea kisemeo hiki hapa, kamata.
Asante. Mimi cha kwanza naomba marifari wa siku hiyo wasali kabisa, kama ni Mkristo aende kanisani, kama ni Muislamu aende kanisani, aombe Mwenyezi Mungu asiharibu mchezo.
Ndio.
Kwa sababu hao wenzetu kama mwanazungumza alivyosema Penalty FC, wao wakisikia mtani wao kashinda kule, wao wanataka nao waforce, yani waforce itakavyokuwa washinda kwa lazima.
Ndio. Ndio.
Sasa kitu ni hatari. Sisi kama Azam Football Club tumejiandaa kabisa, hatuna mpira wa hivyo. Sisi bana, njoo uwanjani ukutane na boli ice cream, gusa gusa gusa, na ukicheza lazima uteleze kwenye ice cream zile. Mimi namwambia tu Kabago, mimi nakwambia bro, yani nakwambia njoo uko na akili timamu kabisa. Si Azam hatuna pressure, tuko vizuri na naamini tunataka ubingwa. Kwa sababu gani? Ubingwa tunataka hivi. Mimi Simba namchapa. Nikimchapa Simba anzili pointi ngapi? Na 50.
Simba na 50 sasa.
Kwa nikimchapa maana yake bado pointi ngapi? Anakuja jamaa fulani yule namtandika kama alivyo nani zoea. Nampiga pa, zabaki ngapi? Nakuja huku chini sasa napiga piga napiga piga kileleni. Alivyosema jamaa, sina nafasi ya tatu, sasa tusamee. Sasa tukoga hivyo.
Msimu uliopita nafasi ya pili bro.
Lakini wanasema nyinyi hata mkichukua ubingwa mkienda kukutana na timu ambazo ziko vizuri kama Ethiopia mnatolewa mzunguko wa kwanza.
Nikuulize swali yani. Simba ina miaka mingapi toka ipande ligi? Ina miaka 90, miaka 10 kasoro karine.
90 90 plus sio?
Sasa mtu ana miaka 15 babu. Watupe muda, watupe muda. Na kwa tunajitahidi sisi kuliko hao jamaa kale babu Kaju manake. Si young boy. Watusamee. Na sisi tuende taratibu, tuende taratibu, tutafika tu malengo. Wasitupeleke kifosi, kifosi, kifosi wanavyotaka wao. Lakini tumejipanga. Maanake lazima mechi ijayo lazima tupate ushindi. Naamini kwa 100% lazima tupate ushindi.
Mmetoka kucheza na Coast, mmeshindwa kumfunga Coast, mmetoka na sare, Simba katoka kushinda 3. Hauogopi?
Siogopi kwa sababu kashinda kwa force. Penalty FC, Penalty FC.
Kwa force ipi?
So, ndio maana nani msemaji akasema Penalty FC. Mimi nimepiga mpira na Coast, mpira kabisa reality kabisa mpira. Unaona kabisa mpira watu wapelekeana one touch one touch, Coast one touch, Azam one touch. Mpira ambao ni pure kabisa. Sasa hatuchezi mpira ule wa mara sio referee mara mpaka usiku watu wanapata referee hapa mna penalty. Ah, oh si nini mpaka aje. Unaona mechi ya jana ile mpaka nani Namungo wanamfuata nani mwamuzi wa nani wa ziada yule. Wanamwambia vipi? Hapa kuna mpira gani? Unaona? Kwa sio mpira si hatuna.
Okay.
Waje wamejipanga, sisi ni kichapo tu.
Basi
Ndio.
mlikuwa mnatunza nguvu zaidi kwa ajili ya nani ya mchezo wa Jumatatu, ndio maana mmetoka sare na suruhu tuseme.
Hapana, matokeo ya mpira wa miguu siku zote huwa yapo ya aina tatu. Huwa kuna kufungwa, kushinda na kudraw. Sasa katika hilo sisi kama wana mpira lazima tukubali kwamba jana Coast alikuwa yuko na mpango mzuri, that's why amepata sare. Kwa hiyo Coast pia nayo sio timu ndogo, ni timu kubwa kimuundo, umeelewa?
Okay.
Kwa hiyo kupata sare mimi binafsi sina shaka sana kwa sababu ni sehemu ya mpira. Nikirejea kwa ndugu zangu hawa ambao nimetoka kuongea nao saizi, hawa wazee wa penati, haijalishi kwamba mimi kupata sare na Coast labda ndo kigezo cha wao wachukue kama daraja la kuja kupandia kwa Azam. Mimi naendelea kusema kwamba inabidi wao waje kimkakati zaidi, kwa sababu sisi nao pia tunahitaji kile wanachokitaji wao na sisi tunakitaka hicho hicho. Kwa hiyo tunapokuwa mle uwanjani, maana yake sasa pale ni wanaume 11 kwa 11 wanafanyaje? Wanapambana. Kwa hiyo yale mazoea wanaokuwa wameyazoea kwamba sisi tukienda inakuwa 1 2 3, hapana, waje kimkakati, kwa sababu kama nilivyotoka kusema kwamba wao wakija na mambo yao yale ya ajabu ajabu ambayo walishazoea, sisi tutapiga zetu goli tutaondoka, alafu mwisho wa siku utasikia wanaanza kulaumiana. Kabago mwenyewe huyu hapa anajua kabisa kwamba Azam sio mchezo mchezo, kwa hiyo mpaka wapambane kweli kweli, kwa sababu ukizingatia matokeo mengi ya hawa jamaa na sisi, ukifuatilia mambo ya mpira kabisa, rekodi za mpira, utaona ni matokeo ya ujanja ujanja, kwa sababu sisi tulishawahi kufungwa pale na kipindi kile na kina John Bocco, tunafungwa na Simba, unaona kabisa hapa John Bocco yuko offside, Kapombe mpira umetoka, anaenda anapiga makrosi, wanarudi wanafunga. Goli hizo alizopiga mbili Zanzibar zitaja hata kwa DC wewe mwenyewe ndugu mtangazaji unaona kwamba ni goli zilikuwa za michongo. Kwa vitu kama hivyo kimpira inakuwa sio positive effect kwenye mpira, kwa sababu sisi hapa tunasema ligi yetu kwa sasa ni ya 4 kwa ubora, si ndio?
Ndio.
Sasa huwezi ukawa na ligi ya 4 kwa ubora alafu kuna baadhi ya watu wao wanatengenezewa mazingira ya kushinda, wakati wewe ili ushinde lazima uvuje jasho. Kwa hivyo vitu na vyenyewe kimpira vinakuwa sio vitu vizuri. Kama tumekubali sisi tunaenda kwenye mpira na ligi yetu inasonga mbele, basi tuachane na vitu vya ujanja ujanja. Pale panapohitajika kucheza mpira, mtu acheze mpira, anayeshinda ashinda, anayepigwa apigwe. Ni hivyo. Lakini haya mambo mengine ya kuwa tunaandaa mazingira, tunaandaa vitu gani, hii inakuwa sio poa.
Bwana, hii inakuwa sio poa, tutakuja hapa.
Mchambuzi, una swali?
Tunasema kwamba Azam kila akikutana na Simba amekuwa na maandalizi hafifu tofauti akikutana na mpinzani wa Simba au mtani wa Simba. Kwa upande wenu, na umesema hapo kwamba mnaenda kupata matokeo, lakini kwa uhalisia watu wakiangalia Azam akikutana na Simba amekuwa sio yule Azam anayefahamika, ila akikutana na mpinzani mwingine amekuwa tofauti. Na hilo nalinukuu kutoka kwa legend ambaye amecheza kwenye vilabu vyote viwili, alisema kwamba alipokuwa Azam akikutana na Simba maandalizi walikuwa wana relax sana, lakini akikutana na mwingine yule upande wa pili wamekuwa wako serious kwenye mchezo huo. Hii imekaaje kwa upande wenu nyinyi mashabiki?
Huyu mchambuzi ameuliza swali zuri, lakini pia nitumie jukwaa hili kumjibu kwa niaba ya wengine ambao wana mawazo ya namna hiyo. Legend aliyesema kitu hicho na msema ni Amri Kiemba. Nakumbuka Kiemba kwenda Azam ametoka msimu 2013 14, umeelewa? Before hajaenda Azam alikuwa yuko Simba pale, umeelewa? Amekuja na Simba pale Azam Complex tumewachapa, nakumbuka tumewapiga nje ndani. Katika watu waliochangia sisi muda huo kupata ubingwa na Simba akiwemo.
Tumemgonga nje ndani akiwemo yeye. Okay, ametoka pale ameenda Azam kwa mkopo wa muda wa miezi 6 kama mnakumbuka. Katika ule mkopo wa muda wa miezi 6 kwenye mechi hizi za Simba amebahatika kucheza mechi mbili, umeelewa? Ya nyumbani na ugenini. Na katika mechi zote hizo mbili, matokeo ya kwanza kama kumbukumbu zangu ziko sawa ilikuwa ni sare ya 1-1, alafu matokeo ya pili ilikuwa Simba alishinda 2-1. Na ushindi wa Simba 2-1 ulikuja baada ya kadi nyekundu ambayo alipigwa Abubakar Shua Boy, lakini pia Frank Domayo aliumia. Sasa kama mtu amestruggle kupata vitu hivi, alafu unasema maandalizi hafifu, sasa uhafifu uko wapi? Wewe kama ulikuwepo kule ndani ukapigwa bado, umeelewa? Ule msimu wa 2014 alifungwa nje ndani na akiwepo na maandalizi anayoyasema. Ametoka hapo ameenda Azam pia amedraw, lakini pia amepata ushindi ambao ulisababishwa na baadhi ya watu kupungua. Hivi unatoa wapi nguvu wewe kama mchambuzi wa soka kusema unapocheza Azam kunakuwa na maandalizi hafifu na umecheza mechi mbili? Kwa hiyo unaona, mimi binafsi natumia lugha ya kusema labda kuna baadhi ya wachambuzi wa nchi huwa wanatumika. Lakini kama kweli mtu unaongelea mpira, huwezi kutoka front ukaongelea vitu vya namna hiyo. Watu wenye rekodi za mpira wanakushangaa, unazitoa wapi? Kusema Azam wanapokutana na Simba kunakuwa na maandalizi hafifu. Inakuwaje maandalizi hafifu wakati kwenye muda wako huu ambao wewe ulikuwepo ushindi ulikuwa ni wa kusuasua na bado umepigwa nje ndani? Hii kauli unaitoa wapi? Inabidi sisi watu wa mpira tukushangae.
Okay. Bwana, hayo makofi nikiashiria kwamba ni jambo zuri lipo hapa, na kwa ndio maana leo tumesema kwamba tunaipa heshima ya mashabiki. Tumetoka mtaani huku kuzungumza nao mashabiki, na hii Sugua Bongo ikiendelea hapa ya mashabiki wenyewe. Chokoza Fikra imeingia vizuri kweli kweli hapa, na basi amejibu kama vile alivyobarikiwa kujibu moja kwa moja, lakini bado si kana kwamba tumemaliza. Tunazidi kusonga mbele na kuendelea kuzungumza mengi kweli kweli yale ya kimichezo. Kumbuka hii ni Star TV na kipindi ni Dimbani Live, na leo hii dimba la kati limetoka ndani ya studio, limetoka nje kuja kuzungumza na mashabiki. Tumechagua moja kijiwe ambako kina mashabiki wengi kweli kweli, A to C hapa Kirumba. Tumeketi na kuzungumza nao moja kwa moja nini ambacho kinachojiri. Kumbuka ni kila siku za Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi tunakutana ndani ya Star TV tukizungumza michezo hivi moja kwa moja, ukiwa nami Nasoro Dimoso na mwenzangu Abraham pamoja na Pidek underscore, lakini pia Jovin Mochela na Hans Ngaiza Anseti ambao kwa mara nyingi tuwakuletea haya yote. Bado tunazungumza michezo na sasa narejea kwa upande wana Msimbazi. Sizungumzi nawe Kabago, kwanza napiga nukta kwako. Yes. Bwana Simba vipi? Mbona naona kama kuna nini?
Wana imani na timu
Bwana
Kabla hujauliza swali,
yao.
umeona
kabla hujauliza swali, mimi nilikuwa na swali juu yao. Unajua tumefungua kikao hapa, tumeanza kuongea sana, lakini mwisho wa siku sijui hao ulioniletea ni majirani, utambulisho wao siujui. Hii ni timu gani? Timu gani? Hebu waulize kwanza, hapo nipe majibu ya pamoja tuongee.
Aha.
Sijajua huyu kajitenga. Sijajua hii umeniletea kundi gani?
Msikilizeni, ngoja Kabago.
Sijui umetuletea watu gani?
Ana hoja ya msingi huyu.
Ndio nataka nimjibu.
Ana hoja ya msingi.
Yaani sijajua umetuletea watu gani.
Ana hoja ya msingi.
Nataka nimjibu.
Moto, hebu tueleze
Umeisikia hoja yake?
Yaani hoja yake inasema hivi.
umeniletea, umeniita kuniletea watu gani?
Huyu ni bwana kaka njoo kwanza.
Ni mashabiki.
Ngoja, mimi nataka nimjibu. Unajua hawa jamaa wanafanya shughuli nyingi. Wana madeli yako nje akitoka wako kazini. Hawa Msimbazi wako kwenye maofisi ambao unajua jana walikuwa wamevaa jezi, leo ofisi zao ziwaruhusu kutembea na hizo jezi. Kwa hiyo wamekuja mmoja kutuwakilisha, lakini hawa wakitoka hapa baiskeli zinapita, lazima tulambe ice cream. Kwa hiyo lazima wavae.
Kwa hiyo hawa wawakilishi hawa.
Hawa ni wana Simba, ila walikuwa maofisini wanatukaa, tukaamua huyu avae jezi iwakilishe.
Hawa Yanga huyu.
Huyu akitoka nje, huyu hayumo.
Hawa Yanga.
Huyu baiskeli iko nje, huyu yuko nje. Wakitoka hapa ice cream mtaani wanatuzia. Hao wako maofisini wamekuja. Na nitaka nimwambie kitu kimoja, huyu jamaa amesema sisi wazee wa penalti. Kuna swali nilimuuliza kwamba ile sare walipataje dhidi ya Pamba? Majibu ameona juzi. Kuna goli la Pamba lilikataliwa kule. Alafu anawalaumu waamuzi. Kwa hiyo namkumbusha tu kwamba unapokuwa muongo pia usisahau umeongopea kitu gani. Hicho tu nitaka nimweke sawa.
Asante.
Ila akanifaisha kuhusu bwana Kiemba, kitu cha zungumza ni sahihi. Katika wakati mwingine apitie takwimu. Unaweza ukawa umecheza timu zote mbili, lakini wakati mwingine tuangalie, tuheshimu mpira, tutembee na takwimu. Kuna nyakati Azam aliwahi kutufunga Simba tukiwa bora, Mzee Hassan Dalali, watu wakaenda kufanya vitu vibaya pale, wakasema wakina Kaseja kuna mambo yamejitokeza. Na kuna wakati tumewasumbua Azam, tunachukua ubingwa bila kufungwa, zetu itwa sare mechi mbili, Simba ikiwa fiti. Kwa hiyo nafikiri Amri Kiemba Alicheza, ni mchambuzi mzuri, lakini juzi ni kama vile kateleza, katukosea watu wa mpira, atembee na takwimu.
Sawa. Bana, mimi nitarejea huku kwa sababu swali liloulizwa hapa mara ya kwanza sitaki nilifunike. Waswahili wasema funika kombe mwanaalamu apite. Mimi hapana, sifuniki kombe, narejea huko. Bwana, wewe ngoja kwanza, ngoja bwana, subiri.
Hivi Azam wanaga shabiki wa kike.
Ngoja. Wewe umewakilisha wote hawa kwa kuvaa jezi. Tukufahamu kwa majina. Wewe bwana.
Naam, kwa majina yangu naitwa Josephat Bernard.
Ndio.
Ni mshabiki wa Simba kindakindaki.
Ndio.
Lakini pia ni katibu wa tawi la Simba Burale.
Aha.
Asante. Na
Nchi ya Mama Samia hii sasa hivi na iko mwana mama, mpatie kisemewa.
Asante.
Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Mariam Shabani Kapalamba. Mimi ni mkazi wa Mwanza lakini ni mwana Simba kindakindaki. Ukinichinja tu kwenye moyo wangu nakuta damu inatiririka.
Kuna dongo limepigwa hapa. Kuna dongo limepigwa. Nakuja ampe kaka pale.
Pia ni mwenyekiti wa hamasa mkoa wa Mwanza. Vile vile ni makamu mwenyekiti tawi la Kamanga Feri kwa wauza samaki. Karibuni sana.
Kwa majina naitwa Christopher Wandela, ni katibu tawi la Kirumba. Karibuni sana.
Wandela. Haya bwana.
Simba ubaya. Kwa majina naitwa Yona Bernard Msovera, ni shabiki wa Simba, natokea Sahara.
Slogan yao inaitwaje?
Ubaya
Ubaya ubwela.
Au kwa kikeleo bibi wasuba.
Ububi wasuba.
Yaani ukileta ubaya unakurudia. Ububi
Wasuba.
Ububi wasu.
Sasa kweli huu ubaya tunauona. Kama ndio ubaya unaoendelea kwenye ligi unaonekana.
Okay.
Hii tafsiri tulikuwa tunaichukulia ni tafsiri ya kawaida, lakini sasa impact zake zinaanza kuonekana.
Nitakuja kwako. Nitakuja kwako. Kuna mwanaazam mwingine yupo hapa kwanza nimfahamu naye pia. Karibu.
Kwa majina naitwa Shedrack Kabuchadi kutokea Mwanza, shabiki wa Azam.
Azam FC.
Yeah.
Na nimebeti na madeni hapo nje. Kweli?
Sio kweli. Sio kweli. Sio kweli.
Okay, asante. Bwana, mimi niko nachombeza hili jopo lote tuko hapa ndani ya nyumba. Kabla hatujarudi tena kwa mashabiki hapa. Umesikia mashabiki tambo zao anachokizungumza ndugu yangu Abraham. Lakini yote inaonekana kwamba kila mmoja anatamani alama tatu za mwenzake Jumatatu, si ndio? Alama tatu za mwenzake Jumatatu anazihitaji kwenda kuzichukua na kuweka kibindoni. Kila mmoja ana takwimu zake. Huyu anasema sare ile tulipataje, huyu anasema kwamba walitufungaje hivi na hivi, lakini yote kuonyesha kwamba alama tatu wanazihitaji. Simba wamekuja hapa, wao ndio wenyeji. Sishangai kuona wako jopo kubwa kweli kweli, sababu ndio wenyeji, ndio wenye nyumba, si ndio? Hawa ni wapangaji wa mchezo, lakini wapangaji wananongwa.
Tuliwafuata kwao tukawapiga mbili.
Ngoja
Hapa Simba tuna mmoja tu. Mimi siwatambui. Huyu ndo najua mwana Simba.
Bwana, kweli amtambulika hapa? Amtambuliki ndugu yangu.
Sasa wametoana hadi Sahara.
Anataka tutambulike kwa Sahara
Sahara mbali na Kirumba.
Kwa mfano nimestuka. Kiongozi ameniambia yeye hakuwahi kushangilia timu yoyote Tanzania.
Tumekodiwa jeshi.
Alishangilia Azam huko nje. Mimi nicheke tu kwa sababu najua ni kabisa kwamba ni mtu ambaye ameamua tupige fix.
Anaongea uhalisia.
Kingine ni kwamba sio kila anayevaa hiyo nguo anavaa kwa sababu ni shabiki wa Azam. Kisha kwambia watu wako kazini.
Okay. Mimi nakuja kwa mwana mama hapa, yeye tumpe kijiti hiki atuambie wao wamejipangaje kuelekea mchezo huu ambao ni muhimu kweli kweli. Mna alama 50 hivi mnabaki pale pale. Azam anapanda taratibu kuja kuwatoa kwenye nafasi ya pili, huenda akafikiria nafasi ya kwanza. Nyinyi kama kina mama mmejipangaje kuelekea huko kwenye mchezo huo? Kwanza mnaondoka kwenda Dar ama mtabakia kucheki kwenye runinga papa?
Asante sana ndugu mwandishi. Sisi hususan mashabiki wa Mwanza hatujawahi kuferi. Hilo moja, nadhani hata Azam wanatutambua, na hata kama si Azam, hata mashabiki wa upande wa pili wale utopolo wanatufahamu Mwanza ni watu aina gani. Tuko kwa nyuma mwiko ya. Sisi ni watu wa mipango, sisi tunajipanga, hususan huu mwaka hatuwezi kuwaacha. Hatuachi timu yoyote ile. Tuko vizuri na tuna mikakati ambayo tunajua kabisa kwa vyovyote vile tutakwenda kwenye nafasi yetu. Wao wengine wanagusagusa tu na Kuwadanganya danganya mashabiki wao kwamba wako nafasi ya ngapi, lakini sio kweli. Simba ni timu kubwa na haijawahi kufeli. Mashabiki wa Mwanza tumeshajipanga na tumejiandaa kweli kweli. Hatuwezi kuangalia kwenye TV kwa sababu tuna uhakika wa pointi 3 na tuna uhakika wa kombe lije Msimbazi. Yaani hilo uandike kwenye kumbukumbu zako na uje unitafute. Naitwa Mariam, mwenyekiti wa hamasa mkoa wa Mwanza. Uje uniulize tena.
Okay.
Je, umelipata kombe? Kombe linaingia Msimbazi.
Kombe linaingia Msimbazi. Abraham, umesikia? Umesikia? Jamaa wanapiga vijembe kweli huko.
Sasa hawa wakina nani sisi hatuwatambui.
Wanapiga vijembe.
Nimemsikia Damari amechokizungumza. Sasa sijui kama watashirikiana kulijibu swali langu. Wakati msimu unaanza tuliaminishwa kwamba Simba msimu huu anatengeneza timu sio kwa ajili ya kwenda kuchukua ubingwa, lakini sasa hivi maneno yamebadilika, yamekuwa kwamba tunauchukua ubingwa wa msimu huu. Kitu gani ambacho kimewabadilisha mkaamini kwamba msimu huu mnaweza kuchukua ubingwa na kuondoka kwenye kauli ya mwanzo mliozungumza kwamba mnatengeneza timu?
Kwanza nishukuru kwa swali lako, lakini pia lazima ukumbuke ni nani alizungumza vile. Alipokuja mwalimu, mwalimu alikuja na sera, yeye anatengeneza timu. Sera ya mwalimu na mashabiki inawezekana ni vitu viwili tofauti.
Ahmed Ally alizungumza pia.
Alitumia kauli aliyozungumza mwalimu. Mpaka sasa hizi nafikiri mwalimu kwa upande wake ni asilimia kama 60 na kitu inaenda 70 kwa timu namna ambavyo aishaiandaa. Lakini kwa sisi tukiangalia Simba yetu ambayo imeandaliwa kwa hizo asilimia 68 mpaka 70 inaonekana kuwa bora kuliko hivi vilabu vingine ambavyo vinarubaruba. Nitakwambia kitu kimoja, tunacheza na Azam. Azam ni timu kubwa, ni timu ina historia, ni timu ambayo tunaiheshimu na tunaambiwa ili uwe bingwa lazima mfunge mkubwa mwenzio. Tumejipanga kumfunga Azam, muamini kwamba msimu huu Simba tunahitaji ubingwa. Tunaandaa timu lakini ya ubingwa na tunaandaa zaidi, hata tutawashangaza shirikisho. Lakini kwa sera ya mwalimu baada anaiandaa timu. Kwa upande wake anaona baada haijakuwa fiti 100%.
Hatuwezi kumtafuta mchawi baadaye kwa hizo asilimia ulizosema 80.
Hatumtafuti mchawi. Hatumtafuti mchawi. Mchawi matokeo tu, alama tatu muhimu. Mimi nachokwambia Azam anakaa, na ili uwe bingwa lazima umfunge mkubwa mwenzako. Azam ni mkubwa, na kama ni mkubwa, ili nipate ubingwa lazima nimwadhibu Azam, na tarehe 20 na tarehe 8 pia kuna mwingine pia ni mwadhibu. Kwa sababu wanasema ili uwe bingwa lazima umfunge mkubwa mwenzio. Huwezi kuwa unajiita bingwa kama unacheza na timu ndogo ndogo hizi. Kwa hiyo Azam namheshimu na muamini, lakini nachojua kwamba nilichokifanya Zanzibar, Ateba anaingia kambani, Ngoma anaingia kambani Jumatatu.
Tunafurahi kuona kwamba kila mmoja anatetea nembo ya klabu yake, kwamba klabu yake ni bora, kuashiria kwamba Jumatatu ni shughuli kubwa. Tumefungua pazia leo hii kuzungumza na mashabiki kuelekea michezo mikubwa kama hii hapa kwetu Tanzania. Michezo mikubwa ndio hii, ukitoa dabi ya Mzizima, pia kuna dabi ya Kariakoo tutaenda kuzungumza nayo, lakini kwa sasa tumeanzia hapa tunaposema.